Tuna mchezo wa marudiano wa CAF Confederation semi final dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo unapigwa tarehe 17 jiji la Rustenburg. Katika vitu vimenifurahisha sana safari hii, nimeona maombi ya waandishi wengi kutaka kusafiri nje kwenye mchezo huu. Ni wengi kweli kweli, wengi kweli kweli. Maana yake yale ambayo huwa tunayazungumza hapa mmeyazingatia ndugu zangu. Opportunity inakuja mara moja pengine kwenye kari yako. Wako wazee wetu mwakuta kwenye fani hawajaweza kufanya coverage ya michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo ambao mmeshafanya hizo booking na nini, nimevutiwa sana na hilo na niwaahidi tutawapa ushirikiano wa 100% tukiwa kwa Madiba. Timu itaondoka hapa baada ya hiyo sherehe sasa pale Azam Complex tukichukua ubingwa wetu pale. Timu itaondoka alfajiri ya Jumapili saa 10 alfajiri. Yaani kesho tukitoka uwanjani tunaenda sehemu tunakula, tukishakula tunapumzika, baadaye tunaenda airport. Ni maana alfajiri ya kuamkia Jumapili timu inaondoka kwenda wapi? Kwa Madiba. Umeelewa vizuri ratiba? Mechi kesho, party baada ya mechi tukichukua ubingwa inshallah. Alafu baada ya party timu inakwenda sehemu kupumzika, inapata chakula cha usiku vizuri, inapumzika. Baadaye tunaelekea airport kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Madiba. Ndege pale inaondoka saa 10 alfajiri. Kwa maana kwa reporting time pale, ndugu zangu waandishi, mnao mcover hiyo story, inaweza ikawa saa 7 reporting time pale. Kwa hiyo na nyie, kwa sababu mtakuwa mpo kwenye party kesho Chamazi, mkitoka pale na nyie kwenye basi mnatangulia airport. Msiende nyumbani mkakosa coverage kubwa. Haya, usafiri hata kuaga timu airport umeshindwa kwenda ndugu yangu. Haya, kwa Madiba uende hata airport timu ya Yanga wanaondoka au jana nusu finali kweli. Kwa hiyo na nyie kesho mkitoka Azam moja kwa moja tap airport mnawasubiri mabingwa pale. Na kesho pale nyie wote mnakuwa mnabadilisha maneno sasa. Hawa wanaowasili sasa hivi ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 22-23. Maana yake kama watu wanafuatilia vyombo vyenu watajua ligi imeisha. Na leo kuna bonanza zinazoendelea sasa huko. Ligi inaweza kesho mkitangaza mabingwa hawa wanawasili wanakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo tutaondoka kesho saa 10 alfajiri, yani Jumapili alfajiri saa 10, na tutaondoka na ndege shirika la Ethiopia. Kwa hiyo tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam tutakwenda Ethiopia, fika Ethiopia tutapumzika pale kidogo kama saa moja kwa ajili ya connect ndege, alafu tutaelekea kwa Madiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba tutaingia Madiba kule mchana mchana hivi. Tutafika kule na tumewambia mji ambao unachezwa mechi ni Rustenburg, sio Johannesburg. Kwa hiyo kuna mwendo kama wa lisali moja hivi na nusu kutoka pale uwanja wa ndege kwenda kwenye mji wa mchezo. Kwa tutakuwa na hiyo safari, alafu tutafika. Wale ambao mnabahatika kusafiri na timu kesho tutakwenda pamoja. Na hii safari kwa sababu ni safari ya kihistoria, tutajumuisha pia na wale washindi wetu ambao tulikuwa nao kwenye twenzetu kwa Madiba. Ile shindano ambayo tulikuwa nalo, wale 10 wote, na nyinyi waandishi mtapata fursa ya kuwaona kesho. Kwanza Azam Complex watakuja, mtawaona, alafu mtapata nafasi ya kwenda kuogana nao. Nitawapa pia opportunity ya kuwahoji mkitaka. Kuna watu pale wametoka Ngara huko, wametoka wapi, wametoka wapi. Ndio experience yao ya kwanza kupanda ndege na nini. Kwa hiyo ni story nzuri ya nyie pia kuicover. Kwa hiyo tutawapa pia hiyo fursa ya kuwahoji, lakini watakuwepo kwenye delegation ya Young Africans ambayo inasafiri kuelekea South Africa kwenye mchezo huu dhidi ya Marumo Gallants. Sasa hapa ndiko ambako nitoa wanachama kidogo tusikilizane kwa makini. Hii mechi ya kwanza imeisha goli 2-0. Tumesema alhamdulillah tumepata ushindi mzuri kwenye mchezo wa kwanza. Lakini ili uende fainali maana yake lazima ucheze dakika 180. Sisi Yanga tusihadaike tukafurahi kuliko kupitiliza tukiamini tayari tuko hatua ya fainali. Tulichokifanya ni nusu ya kazi ambayo inabidi ifanyike na timu kwenda fainali. This is football. Yameshatokea matokeo mengi ya kushangaza kwenye football. Na huyu bwana anacheza kwao, mtu kashapinduliwa matokeo yupo kwake. Sisi tunakwenda away. Kwa hiyo Ile kazi nzuri ambayo mashabiki wa Young Africans kuanzia viongozi wetu wa matawi, wanachama, washabiki na wapenzi mlikuwa mnaifanya kwenye mchezo huu wa kwanza, dua mlizokuwa mnaiombea timu yenu, na waomba kwa dhati kabisa tuanze kuiombea timu yetu immediately inayopanda ndege kuelekea South Africa. Bado ni mchezo mgumu kwelikweli huko mbele yetu. We need kuwa focus kwenye huu mchezo, na tunahitaji sana sala za mashabiki wetu, sana dua za mashabiki wetu kuhakikisha tunakamilisha lengo kubwa la kucheza hatua fainali. Kwa hiyo hizi furaha tulizokuwa nazo za michuano ya kimataifa, tusiingie kwenye mtego wa kuamini kwamba tumeshamaliza. Marumo ni timu nzuri, niliwaambia ile siku ya kwanza press tuliyofanya kule sehemu nyingine. Ni one of the strongest team. Fuatilieni matokeo yao kwenye michuano hii ya Afrika. Timu iliyofunga goli chache pale ni Pyramids, ilikufa moja. Wengine pale tatu wamechukua, wengine nne. Si ndio maana yake? Kwa hiyo wana manage kufunga magoli. Kwa hiyo tusihadaike tukafikiri kwamba shughuli imeisha. Bado players wanahitaji maombi yetu, wanahitaji support yetu. Bado tunatakiwa kuwa wamoja kuiombea timu yetu tukatuenda tu wa finali. Tukifika finali sasa maana yake sasa hiyo kuna wachambuzi wanashindana na Yanga. Mkifanya hiki, hichi kishakifanyika hiki. Hiki kishakifanyika hiki. Mwaka 42 kuna timu ilicheza cheza ikafanyaga, tukasema sawa, sasa tusibishane. Kitu ambacho hakija kufanyika nchi hii si ubingwa? Si ndio hicho? Ndio ubingwa haujai kuja? Tukasema sawa, tusitumie muda mwingi kubishana na nyie. Sisi tunakwenda kutafuta championi wa Afrika. Hataki tena malumbano yale ya sijui kufika hapa kashai kufika. Ukifanya hivi kashai kufanya. Now we are going kusaka ubingwa wa Afrika. Lakini huko hatua hiyo ni hatua ya mwisho. Kule ndugu zanguni hata Yanga ingepangwa na nani? Na Man City. Kule ya Mungu mengi. Finali ya Mungu mengi. Ta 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 kimoja cha kichwa kafunga Dickson Job, tumeshikilia mpaka dakika ya mwisho. Yanga hao, wewe Farasiala nini? Hapa ndo pagumu hapa. Hapa. Yaani finali hata pakiwa pana mechi mbili, si home and away. Finali ni finali, final ni final tu. Yaani mnaweza mkashangaa mechi inaisha bila bila kwa Mkapa, akaenda kufa mtu kule kwao moja, au bila bila penalti umechukua ubingwa. Mimi katika vitu ambavyo kwenye mpira sivitabiriki ni mchezo wa finali. Maana si kesho. Kwa hiyo mwanachama wa Young Africans, mmenifuata sana DM. Kesho exclusive. Na sio kutangaza picha hapa. Unaelewa hapa maana yake? Kulia kushoto hapa. Na mimi napita pale. Ndio yule, ndio huyo. Kwa hiyo kesho bwana ni siku ya kipekee mashabiki wa Young Africans. Ni siku pia ya kuiona management ile ya Young Africans yote. Utamuona pale mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine, utaona pia neno ubavu wake na familia yake. Utaona wafanyakazi ambao Young Africans wapo na jamaa zao na ndugu, lakini pia wachezaji watakuja pale. Na Alwatan pia hii tuiweke kabisa hii iwe public. Hakuna staff ya Young Africans kesho atakimbia, ataruka hili jambo. Kama rais wa timu hii atakuja na familia yake kuwashukuru wanachama na mashabiki wetu. Wewe Alwatan nipiga picha unajificha wapi? Hakuna cha kuchomekea. Kesho wote tunakuja wananchi tutatambuana pale. Kwa maana yake ni kwamba na wewe shabiki wa Young Africans unanisikiza sasa hivi, kesho na wewe chukua familia yako. Mchukue mkeo, chukua watoto wako, chukua kwa mtu anakaa na wake wawili, chukua na mkeo wa pili. Kama hujaoa bado una mchumba, mchukue mchumba wako. Kesho ni siku ya kifamilia ya wananchi, tutambuane kesho. Baada ya ubingwa tunajipongeza, alafu tunatambuana. Yaani tunatambuana, bwana huyu familia yake ni huyu. Raha iliyoje hii. Bana, wakati huo muziki unaendelea hapo, burudani inaendelea ya RB, DJ Wakafu anaendelea kutupa raha. Huku tuna wachezaji surprise yao, sitaki kuisema, wanaambia wanafanya siri. Huenda kesho wakaamua ile la mama wagae bukubuku. You never know. Hapa wameokota hela nyingi, juzi wamechukua 20 hapa ya semi final. Ameniambia Captain Mwamnyeto, maana ukifika hii surprise usiiseme. Kwa hiyo nimetizi, unaenda kesho bana wakataka kuchange ule mzigo kwa bukubuku, kila aliyekuja anaba anashika hela kafu hiyo. Ta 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 ta. You never know. Kesho ni siku yetu ya kufurahi wananchi. Kwa hiyo usikubali hii fursa ikakupita huko nyumbani. Njoo kesho Azam Complex mapema kabisa, kuanzia saa 4 we njoo. Hiyo saa 4 mpaka Ruvu akande mtu. Hii Ruvu nayo. Mageti saa 6 yako wazi. Njoo utakula mziki, utacheza pale Azam pale kunasema wanauza vinywaji pale. Utakula pale, utakula ice cream pale vizuri. Inatakiwa ile Azam Complex kesho pale kwa muda siku nzima kesho iwe ni mali ya Yanga kesho pale. Ina maana dress code zetu za familia mnazokuja nazo ni dress code ya jezi zetu. Kama una jezi ya SportPesa ile ya njano, ya kijani au na ule uzi wa maajabu mweusi, vaa, valisha familia yako. Una bendera ya Young Africans, ivae. Chochote ambacho unacho kinakutambulisha wewe ni mwana Yanga, kibebe. Lakini usisahau pia kubeba familia yako, kwa sababu ni siku ya kufanyaje? Ya kutambuana, wananchi tujuane, tusherehekee tukiwa pamoja. Usimwache mtu nyumbani anasherehekea tu Instagram bwana, njoo tusherehekee, tuweke historia, tuibadilishe ile huko Mbande Chamazi. Of course wana timu, lakini furaha hawapatagi. Kwa sisi tukapeleke kombe kule, tupeleke furaha kule, watu waone kwamba huu uwanja pia inabidi upate furaha. Kwa mashabiki wa Young Africans, kateni tiketi mapema, fursa ya kwenda kusherehekea sherehe ya kwanza ya ubingwa wetu itafanyika pale, na wachezaji wanajua tunajiandaa, kwa hiyo watakwenda kupambana tupate hizo alama tatu, alafu pati kamili ianze pale. Baada ya pati kuendelea pale, kutambuana, kupiga picha, kufanyaje na kila kitu, tuna mchezo wa marudiano wa CAF Confederation semi final dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo unapigwa tarehe 17 jiji la Rustenburg. Katika vitu vimenifurahisha sana safari hii, nimeona maombi ya waandishi wengi kutaka kusafiri nje kwenye mchezo huu. Ni wengi kweli kweli, wengi kweli kweli. Maana yake yale ambayo huwa tunayazungumza hapa mmeyazingatia ndugu zangu. Opportunity inakuja mara moja pengine kwenye kari yako. Wako wazee wetu mwakuta kwenye fani hawajaweza kufanya coverage ya michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo ambao mmeshafanya hizo booking na nini, nimevutiwa sana na hilo, na niwaahidi tutawapa ushirikiano wa 100% tukiwa kwa Madiba. Timu itaondoka hapa baada ya hiyo sherehe sasa pale Azam Complex tukichukua ubingwa wetu pale. Timu itaondoka alfajiri ya Jumapili saa 10 alfajiri. Yaani kesho tukitoka uwanjani tunaenda sehemu tunakula, tukishakula tunapumzika, baadaye tunaenda airport. Ina maana alfajiri ya kuamkia Jumapili timu inaondoka kwenda wapi? Kwa Madiba. Umeelewa vizuri ratiba? Mechi kesho, party baada ya mechi tukichukua ubingwa inshallah. Alafu baada ya party timu inakwenda sehemu kupumzika, inapata chakula cha usiku vizuri, inapumzika. Baadaye tunaelekea airport kwa ajili ya safari ya kuelekea kwa Madiba. Ndege pale inaondoka saa 10 alfajiri. Kwa maana kwa reporting time pale, ndugu zangu waandishi, mnao mcover story, inaweza ikawa saa 7 reporting time pale. Kwa hiyo na nyie, kwa sababu mtakuwa mpo kwenye party kesho Chamazi, mkitoka pale na nyie kwenye basi mnatangulia airport. Msiende nyumbani mkakosa coverage kubwa. Haya, usafiri hata kuaga timu airport umeshindwa kwenda ndugu yangu. Haya, kwa Madiba uende. Hata airport timu ya Yanga wanaondoka au jana nusu finali kweli. Kwa hiyo na nyie kesho mkitoka Azam moja kwa moja airport mnawasubiri mabingwa pale. Na kesho pale nyie wote mnakuwa mnabadilisha maneno sasa. Hawa wanaowasili sasa hivi ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 22-23. Maana yake kama watu wanafuatilia vyombo vyenu watajua ligi imeisha. Na leo kuna bonanza zinazoendelea sasa huko. Ligi inaweza kesho mkitangaza mabingwa hawa wanawasili wanakwenda kuiwakilisha nchi kimataifa. Kwa hiyo tutaondoka kesho saa 10 alfajiri, yani Jumapili alfajiri saa 10, na tutaondoka na ndege shirika la Ethiopia. Kwa tutakuwa na safari ya kutoka Dar es Salaam tutakwenda Ethiopia, fika Ethiopia tutapumzika pale kidogo kama saa moja kwa ajili ya connect ndege, alafu tutaelekea kwa Madiba. Kwa hiyo kwa mujibu wa ratiba tutaingia Madiba kule mchana mchana hivi. Tutafika kule na tumewambia mji ambao unachezwa mechi ni Rustenburg, sio Johannesburg.
Kwa hiyo kuna mwendo kama wa lisali moja hivi na nusu kutoka pale uwanja wa ndege kwenda kwenye mji wa mchezo. Kwa tutakuwa na hiyo safari, alafu tutafika. Wale ambao mnabahatika kusafiri na timu kesho, tutakwenda pamoja. Na hii safari kwa sababu ni safari ya kihistoria, tutajumuisha pia na wale washindi wetu ambao tulikuwa nao kwenye Twenzetu kwa Madiba, ile shindano ambayo tulikuwa nalo, wale 10 wote, na nyinyi waandishi mtapata fursa ya kuwaona kesho. Kwanza Azam Complex watakuja, mtawaona, alafu mtapata nafasi ya kwenda kuogana nao. Nitawapa pia opportunity ya kuwahoji mkitaka. Kuna watu pale wametoka Ngara huko, wametoka wapi, wametoka wapi. Ndio experience yao ya kwanza kupanda ndege na nini. Kwa hiyo ni story nzuri ya nyie pia kuicover. Kwa hiyo tutawapa pia hiyo fursa ya kuwahoji, lakini watakuwepo kwenye delegation ya Young Africans ambayo inasafiri kuelekea South Africa kwenye mchezo huu dhidi ya Marumo Gallants.